Crazy Rocket now available on PMBet. Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana God Yanga, naona safari inaendelea.
Baba, Safari inaendelea kuelekea Lubumbashi. Alhamdulillah, kwa sasa tumeshakatiza kilomita zaidi ya 1000. Kwa hiyo tunaisaka bado Lubumbashi. Kama wanajeshi bado tunaamini kwamba huku tunakwenda tunaenda kupambana kwa ajili ya kurudi na alama tatu muhimu ambazo zitasaidia sisi kumalizana na ile michezo yetu ya nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, mtuombee dua, bado tuko barabarani, bado tunapambania nafasi yetu ya kwenda kule Lubumbashi kwenda kuokota alama nyingine muhimu.
Bwana, kwenye basi naona vibe lilikuwa kubwa kweli kweli.
Babu, ili gari halipoi. Yaani unavyoona hapa saizi watu wamekurupuka, kwanza wameenda kuvamia kambi ya misosi pale. Wanagonga misosi lakini kambi haipoi.
Bwana,
na ili gari kuna watu hawalali mwanangu mpaka Lubumbashi.
Bwana, utafikiri ndo mnaongoza kundi.
Watu wamesema hamna kupata usingizi, hakuna kupoa humu ndani ya gari mpaka tufike Lubumbashi, tupambane tuchukue alama turudi, kwa sababu tunavyopita barabarani kuna changamoto tunakutana nazo. Unajua madunduka unapokuwa yakutana nayo barabarani huku, wenyewe wanajua kujifanya wao wako bora zaidi kwenye kushangilia timu nyingine kuliko timu yao. Kwa si wala hatujali. Tumeziba masikio, tumefumba macho, hakuna tunachokiona mbele yao. Sisi tunachoangalia sisi ni focus ya Yanga.
Bwana, kuna jamaa anasema hii timu hapa imepoteza mechi mbili lakini vibe lake kando anaongoza kundi.
Oya, tungekuwa tunaenda huko ndo tuna alama sita kama Al Hilal. Mbona wangeeleza? Lakini kwa sababu ndo kama hivyo, unaona bado hatujapoa. Yaani hizi ni hasira. Wananchi tuna hasira na wachezaji wetu waelewe kwamba hii hali wanayotuona nayo mashabiki, tuko barabarani, tunakesha barabarani, tunaenda kutafuta alama TP Englebert Mazembe, tunaenda kuunga mkono wachezaji wetu. Kwa wachezaji hapa sasa hivi wanatakiwa waelewe kwamba hawa watu ambao wanaweza kutoka Dar es Salaam sasa hivi ni majasiri kweli kweli. Wameshapoteza michezo miwili ya Champions League, lakini wamepoteza michezo miwili tena ya ligi kuu kwa mfululizo tu hapo, lakini bado wamejiandaa, wametoka, wanaenda. Hawa watu watakiwa tuwapambanie. Tunaomba wachezaji wetu watupambanie, tunawaomba wachezaji wetu watupambanie. Sisi tuko kwa niaba yao, wasiogope lolote, wasiogope chochote. Wao ndo wachezaji wetu, tuko nyuma yao.
Bwana, zungumza na wanayanga walio Tunduma na walio Zambia.
Hao sasa, hao ndo wanatakiwa wajue kabisa timu yao ndo hii. Wanatakiwa na wao watoke wasogee Lubumbashi, tuwe wengi. Yaani wakitoka wa Tunduma, wakitoka wa mikoa ile yote ya karibu karibu pale, ukiongeza na wale wa Zambia, ongeza na wale wa Kongomani wenyewe, bana, tuwe wengi. Kama upo Kinshasa, uko Goma, uko wapi na unajijua wewe ni Yanga Afrika, timu iko Lubumbashi, toka sogea karibu. Kama unajijua uko Zambia, uko Lusaka, sijui uko wapi, toka tukutane Lubumbashi. Na nyie mliokuwa maeneo ya karibu, sogeni pale, kwa sababu huduma zote mtazipata. Jezi zinawasogelea karibu yenu, lakini timu inakuja kwenye ukanda wenu. Nguvu yenu tunahitaji.
Bwana, safari njema, kila la heri kaka.
Asante kaka, tukutane katika tumo, tutaonyesha mengi ambayo tunayafanya humu. Hatuboi, hatuboi hali mtu humu usingizi sisi kwetu hasara.